HadithiNaMalkia. Kitabu chetu cha leo kinajulikana kama Safari ya Ndotoni, kimeandikwa na Saad Kasim Ahmed. Alafu hapo juu basi mwenyewe amesema utamu kolea na kimechapishwa na Longhorn Publishers. Kwa hivyo ni shairi ambayo tunaona msichana ambaye ametamani kusafiri kupitia vyombo vyote vya usafiri ambavyo anaweza kupanda kuanzia ndege mpaka meli. Na akiwa safarini, kumbuka yote hii amesafiri akiwa ndotoni. Akiwa safarini alipanda meli, akaenda akaweza pia kuona vitu tofauti tofauti. Alifika mpaka msituni akakutana na kinyanya. Hehe. Akamwambia huko ambako unapoenda afadhali upige about turn, urudi nyuma, maanake utapatana na simba wakali sana. Kwa hivyo nitakariri shairi letu la leo kidogo tu pale ambapo kuna utamu zaidi. Kwa hivyo kaa chini sote tupate kusikia utamu kwa pamoja. Aha, kulikuwa na mtoto katamani kusafiri, safari iliyo nzito ndiyo alifikiria, na hamu yake kwa kweli vyombo vya kusafiria, iwe ndege au meli, ndiyo alipendelea. Kaota yumo melini, amekaa katulia, kakaa juu kitini, ng'ambo kwenda kutembea. Humo melini akiwa mtoto ametulia, anayofanya yakawa ni kula na kujinywea. Asante sana. Yaani mwenyewe tu anafurahia safari yake ndani ya meli. Mnamuona anakunywa na anakula akifurahia, si ndio? Kwa hivyo tunaendelea. Akawatazama watu waliokuwa melini, akaona kila kitu ametulia yakini. Kaona waliolala na pia waliosinzia, wengine wala vyakula vyao walivyochukua. Na wakatoka melini bandarini kufika, wote waliokuwa ndani ngazini walipitia. Na yeye aliposhuka juu akaelekea njia moja akashika, hajui pa kuenda jamani. Nakumbuka hana wazazi wake, ako peke yake. Kwa hivyo kila mtu anashuka melini, lakini yeye hajui aende wapi. Haya, ngoja tufate tuone alifika wapi. Akaingia uhodari, uoga akaondoa, akaona ni vizuri msituni kutembea. Kwa hivyo alivyoshuka bandarini akaenda mpaka msituni. Ama hakika porini mengi alijionea, akayapenda rohoni, furaha kamzidia. Kaona miti mizuri, maua yamechanua, harufu iliye nzuri puani ikamwingia. Kwa hivyo tunaona hapa anatembea msituni, akapatana na maua, akaanza kuyanusa. Aliwaona kasuku, kashuhudia tausi, akawakuta na kuku weupe pia weusi. Pundamilia akaona wakiwa wametulia, hawa akawapenda sana, rangi zao zavutia. Je, unajua rangi za pundamilia? Pundamilia ako na rangi mbili, nyeupe na nyeusi, si ndio? Okay. Kwa hivyo kumbuka bado ako safarini na anaota. Huyu ni mtoto ambaye anaota hivi sasa, ameshuka meli, ameenda ameingia msituni, ameona maua, ameona wanyama tofauti tofauti, ameona paka ndege, na sasa amekutana na yule kinyanya. Kumbuka nilikwambia amekutana na kinyanya akiwa msituni, ndo hapa basi. Kisha mbele kasongea, huko bibi kamuona, akamwambia sikia, mbele usiende tena. Sasa akashangaa, kwa nini bibi ananiambia hivyo? Kwa hivyo hamu ikamwingia ya kuwaona wanyama hao aliwasikia ambao bibi kasema. Baada ya kwenda kitambo, simba mbali kawaona, akawaona na tembo, mbwa mwitu wengi sana. Sasa hajui kama aende mbele ama arudi nyuma. Hapo mbio kakimbia, na wao wanamjia.
Mbele bonde kakutia, kisha karuka sawia bonde. Sasa ikabidi ameruka ndo wanyama wasimle. Juu angani karuka, wanyama wakawa chini. Akacheka kwa hakika, kafurahi kwa yakini. Kicheko alipotoa wenzake wakaamka haraka kuwasha taa. Kwa hivyo alivyocheka, kwa hivyo amelala ndotoni na anacheka. Sasa wenzake wanashangaa, ikabidi wamewasha taa. Wenzake wakauliza ni kwa nini anacheka, na yeye hakunyamaza, kawajibu kwa hakika. Akaeleza kwa yakini, nimesafiri ndotoni, baharini na angani, na pia hata porini. Kasema aloyaona, wote wakasikiliza, wakafurahia sana, yote kwao miujiza. Na safari ya ndotoni hakusahau mtoto, aliipenda yakini kuliko nyingine ndoto. Kwa hivyo kitabu chetu kimeisha. Leo tulikuwa tunaangalia safari ya ndotoni. Tunaona mtoto wa kike alipokuwa amelala akiwa ndotoni, ameota kweli amesafiri, alikuwa ndani ya meli, akaona watu wengi sana walivyoshuka bandarini, yeye alikuwa ajua aende wapi, lakini akaelekea zake msituni, akakutana na wanyama pori, akaona pia maua ambaye aliyafurahia, akakutana na bibi, akamkanya asiende mbele, asijaribu kabisa kusonga mbele, lakini akasonga mbele, maanake unajua alikuwa na ile hamu, anataka kujua kwa nini bibi ananikataza. Akakutana na simba, ha? Ndo akaanza kukimbia, akaruka kwa juu. Wajua ndoto huwa ni mambo ya ajabu sana yanafanyika. Ati akaruka kwa juu, simba wako chini, kwa hivyo hawakumpata. Ndo akaanza kucheka. Kumbe kucheka wenzake ndani nyumbani wakamwamsha, anamwambia oya, wewe mbona unacheka? Ndo akawaeleza ndoto yake. Alafu alivyoamka pia alijawa na furaha, maanake anasema hii ni ndoto ambayo hatawahi kusahau kabisa. Kwa hivyo leo nataka tu niambie wewe ndoto yako ambayo hujawahi kuisahau ama hutawahi kusahau, nini ilifanyika? Kumbuka hashtag ambayo unatumia ni Hadithi na Malkia. Unanipata katika Twitter, katika Instagram and Facebook @AishaWanjiku_. Shukran sana kwa kuungana nami hapa ndani ya Hadithi na Malkia. Kitabu chetu cha leo kinajulikana kama Safari ya Ndotoni, kimeandikwa na Saad Kasim Ahmed na kimechapishwa na Longhorn Publishers. Shukran sana.